Afande wangu Gondwe. Kwa hiyo umeleta huku sasa tumalize ule mpango wetu, si ndio manake? Sasa mimi nashangaa pale tumegeuka unaniambia askari wanikamata wanitie ndani. Ila nikajiongeza nikasema labda afande wangu anajiongeza ili sisi tukaonekana tuna dili letu la magumashi. Ehe, tunaanzia wapi afande wangu?
Bwana Mkude, hadi kufika wakati huu utakuwa na makosa mawili kisheria. Kosa la kwanza unashutumiwa kwa kufanya ujambazi, lakini kosa la pili unashutumiwa kwa kutaka kutoa rushwa. Kwa makosa haya mawili, nadhani macho yako yatakuwa mekundu uko jela, utaozea jela.
Sasa jela inakujaje hapo afande wangu? Ila maana wewe afande wewe hujui muhimu wewe. Wewe nimekuletea mchongo nikakwambia tupange mpango kwenye milioni 10. Kwa hiyo mnanidhulumu, si ndo manake? Basi kama mnanidhulumu sawa, jela naenda, ila kwanza tuendelee mahakamani. Tukaandikishane mnilipe milioni 10 yangu. Nyinyi mmetangaza hata mleta Mkude anapewa milioni 10. Inakuwaje mnanigeuka?
Pumbavu. Nisikilize kwa makini we mjinga. Nataka uniambie ni kina nani uliokuwa umeshirikiana nao katika tukio la ujambazi mlipovamia kwa Mustafa. La sivyo ukishindwa kusema kabla ya kwenda huko jela, na hakikisha humu ndani utapigwa, utatenguliwa kila kiungo.
Afande Gondwe. Ila maana kweli afande wangu unanisaliti. Afande wangu unaniacha niende jela. Kumbuka jela watu wanaolewa kule afande Gondwe. Wana huruma ndugu yangu. Nimekuletea mpango tufanye mpinu mpinuke. Leo jambo limenigeukia naenda jela. Sasa mimi jamani ujambazi nimefanya saa ngapi? Kwani mna ushahidi?
Sasa nisikilize kwa makini. Wewe si unaogopa jela? Hutaki kwenda jela, si ndio manake? Niambie ukweli. Ukiniambia ukweli, nitafanya mpango, tutakuacha huru. Niambie ni nani kiongozi wenu anayewatuma kwenye masuala ya uhalifu, lakini ni kina nani ulioshirikiana nao siku ile mlipovamia kwa Mustafa?
Kwa hiyo afande, nikisema ukweli utaniachia, si ndio manake? Mimi nakwambia bana wewe, walisema mtu akisaliti chama chao anamkata vidole 10 vya mkono na vidole 10 vya mguu anamtiana mdole. Ila kwa matatizo haya mimi niko tayari. Afande, nikwambie ukweli, sisi kwenye kundi letu kuna mwanamke mmoja, huyo mwanamke mimi mwanamke wangu. Ila sasa yeye ndio kiongozi wa genge la uhalifu, anaitwa Chau.
Oh, vizuri sana. Umesema anaitwa Chau. Okay. Na ni kina nani ulioshirikiana nao kuingia kwenye ile nyumba ya Mustafa? Kwa sababu walikuwa ni wanaume na wewe unayemtaja ni mwanamke.
Afande Gondwe, mbona mnahangaika bure? Huyo mmoja mna mmemkamata humu. Yule aliyekuwa salo mwenye marasta yule anaitwa Kipanga, yule ndo nilivamia naye. Sasa sijui kwani mmemkamata naye na kesi nyingine au kesi hiyo hiyo. Afande sasa bwana, naye usaliti umezidi. Hapa nimekuambia ukweli usinisaliti. Umeniahidi tena mwenyewe nikikwambia ukweli unaniacha huru. Haya, naomba niondoke. Hata milioni 10 yenyewe mimi sitaki. Shaona kuna matatizo hapa. Milioni 10 itamtokea mtu pwani afande Gondwe.
Vizuri bwana Mkude, umefanya jambo jema kuonyesha ushirikiano. Aya, twende selo sasa.
Sasa selo vipi tena jamani? Si uliniambia nikikwambia naondoka. Kajua labda nikwambia ukweli utaniambia pita mlango kwa nyuma huko, nyuma nyuma utokee nyuma mbele mbele huko utokome. Sasa selo unarudi kufuata nini afande wangu?
We bwana Mkude, huna akili eh? Sasa ngoja uende gerezani ukakutane na vichaa kweli kweli. We mbona uko vizuri? Yaani wewe umefanya ujambazi alafu unaniambia mimi nikuachie? Utakwenda jela, hakuna kukuachia. Ulichokifanya ni kuonyesha ushirikiano kwa jeshi la polisi kusema ukweli. Hilo ni jambo zuri, lakini hii haibadilishi wewe kwenda jela. Ni lazima uende jela ukatumikie kifungo chako. Hakika jitihada zetu zimezaa matunda. Tumefanikiwa kumkamata bwana huyu anayeitwa Mkude, na hadi sasa ninavyozungumza na wewe yuko mikononi mwa sheria. Lakini jambo zuri zaidi, ametuonyesha ushirikiano kwa kutuambia mambo mengine ya msingi yanayoweza kutusaidia. Oh, afande, ni kazi nzuri sana. Nadhani kwa kumkamata huyu bwana tunaweza tukapata mwongozo kujua ni wapi muanzie, na mimi nikaweza kuelewa adui zangu ni kina nani na ni kwa nini wananifanyia hivi. Naam, vizuri ndugu. Lakini kati ya moja ya ushirikiano aliotuonyesha ni kututajia wenzake anaofanya nao kazi, na ametutajia majina ya watu wawili. Ingawaje mmoja tunaye hapa tulimkamata kwa kesi nyingine ya unyang'anyi, ila ameonekana ni mmoja wao katika hilo kundi lao. Lakini amemtaja mtu mmoja ambaye ndio kiongozi wao mkubwa sana, na mtu huyu ni mwanamke anaitwa Chau. Afande, ni kama sijakusikia vyema, umesema anaitwa Chau?
Hili jambo linawezekana kwa sababu hata mimi nilipokuambia nafanya uchunguzi wangu binafsi nilikuwa na lengo la kumchunguza huyu Chau. Huyu bwana Mkude niliwahi kumuona pale kwa Chau na moja ya maneno alikuwa anayaongea sikuwa nayaelewa kabisa. Kwa hivyo kimsingi tukimpata huyu Chau tutaelewa zaidi. Yawezekana kuna watu wengine wako nyuma ya hili afande.
Kwa hakika. Nilitaka kufahamu kitu kimoja. Huyu Chau unafahamiana naye?
Ndiyo afande Gondwe, ninamfahamu vyema sana. Huyu mwanamke alikuwa ni mfanyakazi kwenye nyumba yangu pamoja na huyu Mkude. Ninaamini wakiwa pale walianza kupanga huu mpango wao, na ndio maana wamekuja kuutekeleza wakiwa wamehama.
Vizuri sana. Sasa kimsingi, ili tuweze kufanikiwa zaidi, tunahitaji ushahidi. Ushahidi mwingine utamweka zaidi hatiani huyu Chau. Na kama unamfahamu ni vyema tukashirikiana katika kuhakikisha tunamweka hatiani.
Hilo nimeshalitekeleza afande, kwa kuwa tayari nilishakuwa na mashaka na huyu mtu, na kwenye nyumba yake nilifunga kamera ya siri ambayo hata yeye mwenyewe haelewi. Kimsingi nitaanza kufanya uchunguzi tangu siku ile nilipotega kamera mpaka leo, ni matukio gani yaliyotokea hasa kwenye ile nyumba. Nina imani nitaona vitu vingi ambavyo vitatusaidia.
Wow, hakika nimefanikiwa sasa. Kila kitu kimekwisha. Mustafa, ilikuwa lazima nikushinde Mwanaisha. Na bado utakapofika mwezi ujao nitakutumia tena video yako ya ngono na Mkude na nitakutaka unipe milioni 50 nyingine. Ni lazima mwaka huu nijivunie mamilioni ya fedha. Kwa sasa sina cha kupoteza. Nimefanikiwa. Tayari nitakuwa na mtoto hapo baadaye. Haitajalisha baba yake ni mpumbavu kiasi gani. Yeye ataendelea kuamini baba yake ni Mustafa. Na hii ndio itakuwa sababu ya mimi kuchukua mali zote zilizobaki. Kwani baada ya hapo nitamuua Mustafa, na Mustafa hana mtoto. Mrithi pekee atakuwa ni mtoto wangu mimi, kwa kuwa itajulikana ni mtoto wake.
Zinduna, unasemaje? Mbona sikuelewi? Umekusudia nini?
Mwanaisha, wewe unadhani vita imeisha, si ndo manake? Yaani wewe unadhani mimi nimekubali kabisa kupewa talaka na mwanaume ambaye amenipotezea muda? Najua wewe ndio chanzo cha matatizo yote na umesababisha haya. Umemleta mchungaji wako, yule sio mchungaji, ni mchawi. Nimeshajua. Mwanaisha, mimi imeniuma sana. Haiwezekani muda wangu nipoteze bila faida yoyote. Hili jambo haliwezi kwenda bure. Huu muda lazima mtaulipa. Mtalipia, nakwambia mtaingia kwenye matatizo makubwa, hamtaamini.
Mustafa amekupa talaka? Kwa nini amefanya hivyo? Na wakati mimi nilimwambia asikuache wewe, tuendelee kuishi yote mimi na wewe hapa.
He, mwanamke mnafiki we, fedhuli baladhuri. Eti mimi ndo nilimshauri, ulimshauri nini? Na wakati anaongea na mimi kaniambia kabisa kwamba oh, mimi sikutaki Zinduna, sasa hivi narudiana na mke wangu. Tafsiri yake ni nini? Haya mambo simeanza kuyaongelea chumbani. Mmeongelea chumbani ndio maana kaja kaniambia mimi. Nakwambiaje Mwanaisha, hii vita haijaisha. Usijione mshindi nakwambia. Mimi naondoka kwenye nyumba, lakini uondokaji wangu umeujua. Tutatiana hasara. Tutagawana hizi mali nusu kwa nusu. Mume wako sana nyumba 8. Niacheni nyumba 4, bakini na 4 muendelee na maisha yenu na mimi nikajitafute.
Wewe vipi wewe? Wewe ulitoka hapo uko vizuri, umesema umeitwa umeenda kuhojiwa, imekuwaje umerudi hivyo?
Eti kuhojiwa. Zamu yako huko naye shakutaja eti. Kwanza kumbe nimeenda kuhojiwa huko, nimemaliza kuhojiwa akaniingiza chumba kingine. Nikakutana na mababao. Mababao chonifanya mimi siwezi kuelezea hapa. Kwanza wameniumiza, lakini la pili wameninyanyasa kijinsia. Wamenikatili, wameniharibia usichana wangu. Yaani jamani, nyinyi humu kweli jela sio sehemu nzuri. Ukiona jela nzuri mpeleke mwanao. Bora mtu utulia nyumbani ufanye mambo mema, ukija jela ujue umeyakanyaga. Zamu yako na wewe kipanga unaitwa huko.
Oya wewe Mkude vipi, mbona sikuelewi? Umenitaja mimi kwenye mchongo gani? Umenitaja mimi kwenye mchongo gani nakuuliza? Kila mtu kaja na msala wake, umenielewa? Wewe una msala wako uliokuleta, mimi na msala wangu ulionileta. Hatujuani, hatuhusiani, unaenda kunitaja huko mimi kama nani? Oya babu, kama umenitaja kwenye ile issue ujambazi nakwambia kabisa Mkude nitakulala. Nitakuoa mdogo wangu Mkude, nitafunga ndoa na wewe humu jela ujue.
Unataka kulala?
Wewe Kipanga vipi? Sasa mimi nimebanwa nitashindwa kusema. Wewe unajua kibanwa. Wote wewe uko bado afu wapi sema usiseme mkone bingwa. Uko na banwa mara moja moja unaongea. Huko hakuna mjanja. Nenda zamu yako umeitwa huko. Mimi nimesema ukweli wote. Ni ficha ficha hiyo vipi cha kufia nini?
Nyinyi wapumbavu, hebu acheni kelele zisizokuwa na maana. Na wewe Kipanga, nifuate mara moja.
Umesikia wito huo? Uitikie wito, tii sheria bila shuruti. Wewe Kipanga sunatoe au hujasikia? Unatakaje afande hapa badili mawazo aseme labda mkude turudi tena kule kuna kitu hujamalizia kwenye ushahidi kukamilisha. Wewe vipi wewe unaona mtu hapa nishate ukataya? Hebu nenda tukapokezane jamani. Wewe vipi Kipanga jina lako ulijui? Kipanga unaitwa. Baba anafikiri hapo. Watu watakutengua kiuno shenzi na minywele yako hiyo leo watakusuka kwa wewe.